Mwaka 2023 umekuja na mambo yake mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho nimerealize kwa mwaka huu ni kwamba hautaki ndoa nyingi bana. Ndio maana unaona kama ndoa zinavunjika vunjika hivi, sijajua ni kwa nini au la, watu waliachana tangu last year, sasa hivi ndo wanaweka wazi, sijajua this time around imemkuta Diva bana. Sasa sijajua yeye ndo kaacha au yeye ndo kaachwa. Diva bana anasema yeye ni single lady. Diva wewe uliisifia ndoa kwa maneno yote, imekuwaje? Mbona kama naogopa mimi. Ndio hivyo, Diva anasema yeye ni single lady. Single lady mke wa mtu, yani hau kama anaandika single lady mke wa mtu. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jera, of course niko hapa tuidadavue pamoja hii story ya Diva. Diva wewe single lady vipi dada? Single lady vipi? Mbona kama unatupa maelezo nusu nusu? Ha? Maelezo nusu nusu si hatutaki Diva. Tuambie usingle lady na mke wa mtu wapi na wapi Diva bana? Mimi nilikuwa napita pita zangu Instagram na nini, nikasema ngoja nimcheki Diva bana, maana Diva huwa anatoa maneno mawili matatu kuhusiana na maswala ambayo yana trend Instagram. So nikaona ngoja nipite kwa Diva bana, Billion dollar voice, Diva the Boss. Okay, ngoja nipite kwake, nikakuta ameposti picha yake na nini. Afu akaandika single lady, akaweka na maemoji mengi sana. So ameweka wazi kwa sasa yupo single, yani hayupo kwenye mahusiano na mtu yeyote yule. Lakini pia hii ni rasmi kuwa yeye na yule aliyekuwa mumewe. Okay, ngoja nisiweke hivi, niseme tu yeye ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa ni rasmi kwamba yeye ni single lady. Sasa hii inaonyesha kuwa Diva na aliyekuwa mume wake Sheikh Abdulrazak Salum hawapo pamoja kwa sasa, yani ndoa yao imevunjika. Kulikuwa na maneno mengi kipindi cha nyuma kidogo mwaka jana kwamba yeye ameachika sijui hivi na hivi hivi na hivi, lakini baadaye walikuwa wanatuonyesha picha, wameposti wako pamoja na vitu vingi ambavyo wanafanya pamoja, I love you darling, I love you my wife, my love. So tukaona labda ni maneno ya watu, maneno kwamba Diva ndoa ndo hivyo tena imevunjika na nini, lakini sasa leo nikasema okay, baada ya kupita kwa Diva na kukuta ameandika single lady, nikasema ngoja nikamwangalie shemeji. Unaweza ukakuta Diva anakuja na single yake bana, kuja na ngoma yake, kwa sababu Diva ni msanii ujue. Ni msanii. Kuna kipindi alifanya ngoma na akina Harry Music, kama unakumbuka kipindi kile ana date na Harry Music, Diva alifanya ngoma bana. Alafu pia sema sasa hivi ndo kabadilisha upepo, ila Diva bana alikuwa mpenzi wa GK, King Crazy GK, lakini pia baadaye akaja kuwa mpenzi wa Harry Muziki, lakini pia alikuwa na crush na Chris Brown. Kwa utaona Diva na watu wanaoimba imba bana kama wanaenda sambamba hivi, yani kama pete na kidole hivi. Lakini this time around alibadilisha upepo, na pengine kwa sababu hayakuwa mahusiano ya kuhusiana tu ki girlfriend and boyfriend, yalikuwa ni mahusiano yenye niseme yenye hadhi nzito ya mume na mke, yani ndoa. Kwa hivyo alibadilisha upepo. Unajua boyfriend na boyfriend, I mean boyfriend na girlfriend inaweza ikawa rahisi kuvumiliana na nini, kwamba okay, so we having fun, tuna hook up na nini. Lakini sasa mume na mke it's for life. Yani hizi za kuachana njiani inakuwaga kidogo, yani wakishindwana sana, lakini watu wengi huwa wanavumiliana na nini. Sasa mimi nikasema ngoja nisongee sana, wacha nipite kwa Abdulrazak, Sheikh Abdulrazak, nione yeye ameposti nini. Na yeye nikakuta ameposti picha, ameandika, ameposti picha kama ana mawazo hivi, alafu amevaa earpods. Sijajua kama ziko on kwenye music au imekuwaje, lakini picha inaonyesha amevaa earpods na ameandika tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 Friday, kwenye mabano Ijumaa, afu saa 1:30 usiku, yani saa 1:30 PM. Sasa sijajua hapo kutakuwa nani. Afu Abdulrazak bana ameziba comment kwenye hiyo post, na si kawaida yake. Utasema labda huwa anaziba comment kwenye posti zake. Na.
Location inasoma Upanga, Dar es Salaam. Anajaribu kuichambua hii post. Location inasoma Upanga, Dar es Salaam, lakini pia hapo chini ndo ameweka maneno hayo ambayo nimekusomea kwamba tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 Friday, yani Ijumaa, alafu saa 1:30 usiku akafunga post. Sasa Abdurazak naye anaimba au imekuwaje? Sasa mbona kama wananichanganya, kwa sababu sisi tunajua Diva na Abdurazak wako sawa bana, sisi tunajua wako kwenye ndoa. Sasa imekuwaje, mbona ghafla jamani? Okay, Diva naye kwenye hii post yake amefunga comments. Post alo post kwamba yeye ni single lady amefunga comments. Nitaka nipite pite nikusomea hata watu wa huko wanasemaje, watu walioona hiyo post wanasemaje kwenye nini, kwenye comments, lakini amefunga comments kwenye hiyo post. Lakini nimekuja kuangalia post iliyofuata, ameachia comments kama kawaida na ameweka picha ambayo amempakata Dullvani, alafu ameandika roho, akamtagi Dullvani makopa mengi. Dullvani yeye akaja kucomment hapa kwamba nakupenda kichizi, ala akutunze kwa ajili yangu, Diva wangu roho safi mno. Alafu Diva naye akaja kureply kwa kuandika my love, akaweka emoji nyingi sana. Alafu hii comment Diva kaipin, yani hii comment kwenye post ya Diva iko pinned. Ngoja niangalie comments kwenye hii post, kwa sababu watu huwa wanatafuta post yoyote wanadondosha comment kwenye ile uliowafungia. So kuna huyu anaitwa Ezekia Mpinga, yeye anasema mimi nilishasema hamna mtoto atakubali awe na mama wa hovyo kama wewe, na leo nasema hamna mwanaume anayejitambua atakubali kuwa na mke wa hovyo kama wewe. Professional, mwandishi wa habari. Okay. Ezekia Mpinga huyo ndo anasema hivyo, akiwa ana relate na ile single lady kwamba huenda Diva kaachika. Lakini pia kuna mtu anaitwa Mina Frida, yeye anasema mbona picha hujafuta kama upo single, kwa maana ya picha za yule bwana Abdurazak Shekhe. Kuna mwingine anasema anaitwa Mengi Gabriel, anasema Diva the Boss, umefanya uamuzi mgumu sana, maana nilikuwa simpendi yule mganga. Watu kama wanabariki, watu kama wanashangaa. Naona sasa hii post haihusiani na zile comments ambazo zinadondoshwa hapa, lakini najua kwa sababu kule wamefungiwa ndio maana wanakuja kudondosha huko. Kuna mtu anaitwa Jospin Muhindo anasema sasa wewe una advice nini watu kuhusu mapenzi? Wewe yako hana yanakushinda. Okay, alitaka kusema yanakushinda. Yeah. Sasa wewe unashauri nini watu kuhusu mapenzi? Wewe yako yanakushinda. Kuna mwingine anaitwa I am Bakora anasema sasa unataka kuolewa na nani? Au shetani ndio utatulia? Ai, watu wana maneno makali watu wa Instagram. Ila ndio hivyo, Diva anasema yeye ni single lady. Sasa single lady kwa upande huu, kwa upande upi I mean sijajua, ila I am a single lady, I'm a single lady, I'm a single. Si ni wimbo, anaweza kawa ameweka tu title kwenye ya wimbo kwenye caption yake, si dhambi. Lakini kama ni mapicha picha haya ambayo yanaendelea, sidhani kama watu watakuwa wanamtamkia maneno mazuri tena Diva. Lakini pia nilikwambia mwaka 2023 umekuwa kama hutaki watu wawe na ndoa, yani unataka ndoa kuvunjika. Pale kwenye intro yangu nilikwambia hivyo, na nataka nijazie nyama pale pale kwamba tumeona Diva anasema single lady, lakini pia tumeona Manara, picha lilikuwa kubwa sana, picha la kutisha kwamba huku baby mama anasema hivi, huku Manara anasema hivi. Bana, mi sitaki kuelewa kama, wala sitaki kuichukulia kama 2023 ni mwaka ambao umeamua kuachanisha ndoa za watu. Nataka tu niamini kwamba Diva ameamua acheze na akili za watu kwa kuweka hiyo single lady. Ila kama kako serious hivi, tarehe 20 ya mwezi wa kwanza kuna nini? Na hicho ndo huenda kimepelekea Diva aweke hii hapo caption yake kwenye post yake ya Instagram. Sasa kuna nini? Diva kweli kaachana na mganga wake? Ti mganga. Kaachana na mume wake, au ni haya mapicha picha ya watoto wa Instagram yanayofanyika siku zote? Mi sijui, ila kama una lolote drop comment yako hapo. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Tukutane tena baadaye. Mambo mengine baadaye bana.